Nataka turudi mwanzo kabisa kwenye kusudio la Mungu kumuumba mwanadamu. Andika hivi: sababu za Mungu kumuumba mwanadamu. Sababu za Mungu kumuumba mwanadamu. Nitakupa sababu ambazo zingine unawezekana unazielewa, lakini kuna zilizofichika kwa wengi. Kwanza tunapaswa tufahamu kabla sijakupa sababu, Mungu alimuumba mwanadamu akamweka wapi? Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliwahi kuumba mbingu na nchi bila mwanadamu kuwepo. Hii ndio watu wengi hawajui, na hii ndio itatusaidia kujua kwa nini mwanadamu alikuja sasa, na nakuonyesha maandiko yanayothibitisha haya. Mungu aliwahi kuumba mbingu na nchi bila mwanadamu kuwepo. Au niseme hivi, toe neno nchi nitumie neno dunia. Hii dunia unayoiona iliwahi kuumbwa na binadamu hakuwekwa. Narudia, nataka ujijue kwa nini wewe mwanadamu upo. Usipojua hayo utaishi kihasara. Narudia, Mungu aliwahi kuumba mbingu na nchi au dunia pasipo mwanadamu kuwepo. Au ningeweka kwa maneno haya, wakati Mungu ameziumba mbingu na nchi hakumweka mwanadamu katika uumbaji wake. Maeneo yote haya mawili hapakuwepo eneo ambao mwanadamu alikuweko, wala hakuweko mbinguni na wala hakuwepo katika dunia. Sasa nani alikuwepo duniani? Mungu alipoiumba dunia ikiwa chini ya mamlaka yake, lakini alimkabidhi kerubi mmojawapo kati ya makerubi. Kerubi ni aina mojawapo ya malaika, yani cherubim kwa Kiingereza. Kerubi ni aina mojawapo ya malaika. So kulikuwa na kerubi mmojawapo wa makerubi. Makerubi wako wengi. Ndio unasikia watu wanasema tunainama tukikusifu kama wanavyokusifu wazee 24 na makerubi. Watu hawajui makerubi ni nini. Makerubi ni aina mojawapo ya malaika. Na malaika kuna wengine wanaitwa maselafi. Sasa sitaki kuchanganya somo langu kwa leo. Lakini tujue tu kwamba Mungu aliweka dunia chini ya mmojawapo wa kerubi. Na huyu kerubi alikuwa na jina lingine, aliitwa nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi, morning star. Aliitwa jina lingine nyota ya asubuhi, a morning star. Na huyu kerubi aliyeitwa nyota ya asubuhi, neno nyota ya asubuhi, morning shining star, inatokana na neno la asili mleta mwanga. Ndio maana ilikuwa inaitwa nyota ya asubuhi, mleta mwanga, light bringer, mleta mwanga. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuleta mwangaza. Kazi ya kerubi alikuwa ni mtoa mwanga, ndio maana aliitwa nyota ing'aayo. Alifananishwa na nyota ya asubuhi kama mnavyoona nyota asubuhi inavyong'aa. Na hii neno nyota, I mean mleta mwanga au anayemulika, unaweza ukapata neno la Kilatino au Kilatini ambao linaitwa Rusfel, ambao Waingereza wanaitamka kama Rusfa, lakini Rusfel. Rusfel ina maneno mawili, Rus and Fel. Rusfel manake ni mleta mwanga au mleta nuru, light bringer. Kwa hiyo huyu kerubi kwa jina ambalo alijulikana alikuwa anaitwa Rusfa. Na Rusfa sio jina baya. Nikiongea hivi watu wa dini wanakasirika. Rusfa sio jina baya. Tafsiri ya neno Rusfa maana yake mleta mwanga. Ni sawa sawa na umkute mtu ana jina zuri linaitwa Upendo kwa mfano, au ana jina zuri linaitwa Neema kwa mfano, au mkute mtu ana jina zuri linaitwa nini? Furaha. Lakini umkute mtu mwenye jina zuri la Furaha au Upendo au Neema hafanani na jina lake. Kwa mfano, mnamkuta mtu anaitwa Furaha lakini kila siku ana huzuni. Ni mfano. Haifanyi jina Furaha kuwa baya kwa sababu huyu mtu ana huzuni. Sasa kwa sababu matendo ambaye tunamuita leo shetani ni mabaya, watu wanadhani Lusifa ni jina baya. Matendo aliyokuja kuyatenda baadaye hayakuendana na jina lake, lakini haifanye jina lake kuwa baya. Jina alilopewa mwanzo kabla ubaya ni Lusifa, maana yake mleta nuru. Na huyu mnayemsikia Lusifa ndiye aliyewekwa duniani, sio mwanadamu.
Nijaribu upande huu, labda naona kidogo wananiangalia vizuri, wanaweza kunielewa. Mungu wakati anaumba, nitakuonyesha baadaye, hakumweka mwanadamu, alimweka Lucifer. Kwa nini alimweka Lucifer? Kwa sababu ni mleta nini? Nuru na mwangaza. Aliyetaka kuiangaza dunia kwa kumtumia kerubi. Na huyu kerubi katika dunia aliwekewa bustani. Na ile bustani ndiyo alikuwa anatengeneza vinanda. Kwenye bustani ile ndiyo alikuwa anatengeneza kila aina ya melody kwa ajili ya kumsifu Mungu. Miziki yote ya kumsifu Mungu ilikuwa inaandaliwa hapa duniani. Na ndio maana mpaka leo baada ya kuasi anawaambia hata wanamuziki leo, ili uwe mwanamuziki bora lazima uje utambike kwangu, kwa sababu mimi ndo na dunia ya muziki. Kwa hiyo issue zote za muziki alizifanyia hapa. Na ndio maana hata kama mtu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, asipokuwa makini dakika moja, tayari roho ya Lucifer ya kiburi inamuingia haraka, kwa sababu ameingia kwenye fani ya Lucifer, si ya kwake. Unaweza kukuta mtu anaenda vizuri akishaanza kuimba tu. Angalia gospel singers wengi, waangalie ni walivyo. Akishaanza kuimba tu kaharibika asipokuwa makini. Kwa sababu shetani anajua jinsi ya kumuingia, kwa sababu ndio kazi alikuwa anaifanya ya kumtukuza Mungu, si akiwa mbinguni. Shetani alikuwa mtukuze Mungu akiwa mbinguni. Shetani alikuwa anamtukuza Mungu akiwa hapa duniani. Now nimeongea sana, let me show you. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa na mstari wa kwanza. Angalia pale, kuna kitu kipo pale. Kuna fumbo kubwa limefumba pale ambao wengi walioni. Wangapi kwa tayari nionyeshe hili fumbo? Thank you. Na angalia hapo mwanzo, hapo wapi? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kituo kikubwa. So mpaka hapo kichwani kwako jua kulikuwa na mbingu na nini? Na nchi, heaven and earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba hiyo statement hiyo ina mamilioni ya miaka, hiyo statement peke yake mpaka hapo. Hii imeficha vitu vingi sana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hii statement na utaielewa mpaka nitakapokuonyesha maandiko mengine huko. Lakini hapa aliziumba mbingu na nchi, kila kitu. Na nenda mstari wa pili. Ni topic nyingine hiyo. Mstari wa pili ni topic nyingine, sio hiyo topic nyingine kabisa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nini kinaendelea hapa? Mstari wa kwanza na wa pili havina uhusiano. Wewe huwezi elewa kwa haraka hapa. Mstari wa kwanza na wa pili havina uhusiano. Mstari wa kwanza ni perfect. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ya pili tunaona kuna tatizo limetokea pale. Tayari nchi aliyoumba Mungu nayo ilikuwa na ukiwa. Mungu hawezi kuumba nchi iliyo ikawa na ukiwa. Mungu hakuumba nchi ambayo ikawa na utupu. Mungu hakuumba nchi ambayo ilikuwa na giza. No, sio Mungu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni mtakatifu wala giza haliko ndani yake. Hakuumba giza. Tufanye utafiti sasa. Hiyo nchi ilikuwaje ukiwa? Ilibakije magofu? Hiyo nchi ilikuwaje utupu? Na hiyo nchi ilipata wapi giza? Huwezi kuelewa hapo mpaka uende kitabu cha Ezekiel. Ukienda kitabu cha Ezekiel 28, sura 28, utakuta mtu Mungu anamwambia, utakuta kuna maneno yanaelekezwa kwa mfalme mmoja ambaye maneno haya yalikuwa na mfanisho mfalme na Lucifer. Katika kumfananisha mfalme na Lucifer, zikapatikana sifa za Lucifer pale na inaonyesha Lucifer alikujaje. Now, twende Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 13. Hebu angalia kwa makini. Tuanzie 11. Tena neno la Bwana lilinijia kusema. Neno la Bwana lilimjia nabii Ezekiel akafunuliwa vitu vya ajabu. Mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Mwanadamu, na unajua Biblia inaposema mwanadamu katika kitabu cha Ezekiel ilikuwa inamrefer Ezekiel, Mungu alikuwa anamuita mwanadamu. Mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri. Now, haya ni maonyo au maombolezo yanaelekezwa kwa nani? Kwa mfalme gani? Wa Tiro. Aliyepewa ujumbe ni nani? Ni nabii Ezekiel, ujumbe kuelekea kwa mfalme wa Tiro. Lakini mfalme wa Tiro kuna sifa ataanza kufananishwa na Lucifer. Hapo hapo ndo tutapata kumjua Lucifer ni nani. Tuendelee mstari wa 13, angalia sasa. Ilikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Hakuna namna ambavyo mfalme wa Tiro alikuwa Edeni. No. Hakuna namna ambavyo huyu ni mfalme wa Tiro. Tiro ni maeneo yale karibu na Sidoni huko. Hakuna namna ambavyo mfalme wa Tiro aliwahi kuishi Edeni. Kivipi? Maana Mungu anamwambia wewe mfalme wa Tiro unafanana na mtu mmoja alikuwa Edeni, ndio huyo tutamwangalia sasa. Na huyo ndio utagundua alikuwa Edeni kabla ya Adamu. Naongea na watu hapa. Naangalia. Ilikuwa ndani ya Edeni, maana yake anatoa historia nyuma. Ilikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani, jiwe ni, ninaposema jiwe ni madini, you know stones. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti, aina madini. Akiki na yakuti manjano, na almasi, na zabarajadi, na shoham, na yaps, na yakuti samawi, na zumaridi, na baharamani, na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Huyu sio mfalme wa Tiro. Mungu anajaribu kumwambia Ezekiel, huyu jamaa ana roho ya huyu. Kuna roho ya huyu aliyekuwa Edeni, ambao madini yaliwekwa tayari. Alikuwa kanyagi vitu vya kawaida, anakanyaga samati, wanaitwaje? Samawi, zumaridi, zabarajadi, yakuti samawi. Alikuwa anatembea juu, akasema huyu wewe Tiro, mfalme wa Tiro, unafanana na jamaa mmoja alikuwa Edeni, ambaye katika kuumbwa kwake Biblia inasema filimbi zilikuwa tayari, vinanda. Na kama tunatajiwa vinanda na filimbi tunamjua ni nani? Lucifer. Aha. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Mfalme wa Tiro hawezi kuwa kerubi. Au kerubi ni aina ya malaika. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Alikuwa akitembea mawe yanawaka moto. Aliumbwa kwa utukufu mkubwa sana Lucifer. Na Lucifer maana yake ni mleta mwanga. Kila alipotembea alikuwa na mwangaza Lucifer. Dunia yote hiyo unaiona ilikuwa inamulikwa na Lucifer. Dunia yote unaiona ilikuwa inamulikwa na Lucifer. Yote inaleta mwangaza. Anapopita miali ya moto inawaka hivi. Kwa Mungu anajaribu kudescribe alivyomuumba huyu. Ndio hapo Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye nchi sasa ndio kulikuwa na hiki hapa. Oh, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nakuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko katika mawe ya moto. Tuendelee. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Huu uovu ulioonekana ndani yake ni upi? Ni ule kwenye kitabu cha Ufunuo sura 12, ambapo shetani akasema nitakipandisha kiti changu juu. Maana yake alikuwa haishi juu, alikuwa anaishi chini. Naongea na watu hapa. Kwa akasema nitakipandisha kiti changu wapi? Juu, na nitampita yule Mungu aliye juu. Shetani hakuona sawa kukaa hapa chini. Alipewa dunia yote akulizika, alitaka akatawale na juu. Na ni kerubi. Neno kerubi afunikae, alikuwa na mabawa anaweza kujifunika. Akijifunika hivi yanatoa rangi nyingine. Akijifunika hivi anatoa moto. Akijifunika hivi anaiangaza dunia anavyotaka. Na Mungu alimweka makusudi ya kerubi hapa duniani aimulike dunia. Ndio maana anaitwa Lucifer, mleta mwanga. Tuendelee. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu. Now story ya Lucifer inaishia pale. Now hii story inaendelea ni ya mfalme wa Tiro. Kwamba kuna kitu cha Lucifer kiko ndani yako, na kwa sababu hiyo ndo haya yakatokea. 16, kwa wingi wa uchuzi wako walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Nao huyu ni mfalme wa Tiro sasa. Kwa pale kuna story mbili huwezi kuzigundua haraka mpaka uwe makini. Na angalia, kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Umeona? Anamzungumza mfalme wa Tiro kwamba nimekunyang'anya mamlaka, lakini anafananisha na alivyomnyang'anya shetani. Nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu kama kitu kilicho najisi. Nimekutoa nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Kwa alikuwa anamwambia mfalme wa Tiro ya kwamba nakutoa kwenye utawala, lakini akifananisha, sio kama unaelewa hizi story mbili, akijaribu kufananisha kama shetani alivyomtoa kwenye utawala ule. Sasa shetani alitolewaje? Ndio twende sasa kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari ule wa 7. Aha. Kulikuwa na vita mbinguni. Wapi? Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Tayari jina limebadilika, haitwi Lucifer tena. Tangu alipoinua kichwa kupigana na Mungu akaitwa joka. Sasa Biblia inamtambua kama joka sasa. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Biblia inasema yule ana malaika zake, yule joka na malaika zake hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake walikuwa wameenda mpaka juu. Yule joka katupwa. Tayari ni joka. Yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa labda ni stop hapa nikwambie. Rudi mstari wa 7, unasema kulikuwa na nini? Kulikuwa na vita wapi? Vita ilikuwa inafanyika ni kumshusha shetani, alikuwa amepanda juu, na walipokuwa wanapigana ndipo hapo dunia ikaribika. Rudi Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilitokana nini na hii vita sasa? Aya, nimewaacha, nilijua tu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa nini giza? Alinyang'anywa utukufu, kwa hiyo dunia ikabaki na giza sasa. Kwa hiyo mwanga hakuna tena. Oh, naongea na watu hapa. Mwanga hakuna tena, nuru hakuna tena. Kwa hiyo vile vita vilikuwa vikubwa, na alikuwa apigani Mungu. Mungu alimtuma malaika mkuu anaitwa Mikael. Akasema mimi siwezi kupambana hiki kiumbe, hii kerubi. Na ngoja niwaambie, shetani hakuwa ameumbwa kwa ajili ya vita. Na kama unajua shetani anajua vita, hujui. Na ndio maana alipoenda kufanya vita aliwachukua malaika wengine wenye asili ya vita. Sio yeye, yeye hajui, shetani hajui vita, anajua kuimba. Hey, don't get it. Yale yote mnaopambana nao unamuogopa shetani, unamuogopa a singer. Na ndio maana shetani hawezi kukushinda wewe kwa kukupiga vita. Anakushinda wewe kwa kukudanganya. Anakupa mashairi, maneno matamu, unaogopa, anakutisha. Na ndio Biblia inasema shetani kama simba ungurumaye. Sio simba. Sio simba ungurumaye, ni kama simba ungurumaye. Nijaribu hapa. Shetani sio simba, ni kama simba ungurumaye. Aliye simba ni Yesu, maana ni simba kabila la Yuda. Anakuja kama simba, ni mashairi. Nilishakusikia wasanii fulani wanamwimbia mtu nyimbo mpaka analia, wanamtisha. Wanasema kinyago cha wapi vile? Kinyago cha wapi? Cha mpapule. Mtu anaimbiwa maneno mpaka analia. Hiyo ni kazi ya shetani, anatumia maneno, mashairi, vina na mizani kutisha. Hana mishale yoyote, hana nguvu yoyote ya kukushinda. Unatakiwa ujue unapambana na mwimbaji. Piga kelele, shindwa wewe mwimbaji. So Mungu hawezi kupambana na mwimbaji. Wala hawezi kupambana na kiumbe alichokiumba. Akampa mamlaka Mikaeli. Ndio vita ilivyopiganwa. Hapo ndipo nchi ilipoharibika, bustani ikaharibika, bustani ikawa vile. Na hiyo bustani ilikuwepo, tumeshaona kwenye kitabu cha Ezekiel, ilikuwa inaitwa Eden, lakini mwanadamu hakuwemo. Biblia inasema iliwekwa tayari kwa ajili ya kerubi. Oh, naongea na watu hapa. Na turudi Ufunuo tuone kilichoendelea. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Na angalia mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa mshtaki wa ndugu zetu awashtakie mbele za Mungu wetu mchana usiku. Ukisoma story unadhani kama wanadamu walikuwepo chini, ila walikuwa wana predict kitakachotokea in the future, kwamba atakuja chini kupambana na watu wa Mungu, kwa sababu original plan ya Mungu immediately, I mean plan ya Mungu pale ikabadilika. Immediately baada ya shetani kuzingua, tayari kwenye akili ya Mungu ameshaona wanadamu chini. Sasa ndugu zangu, ninyi mnatakiwa mjue neno hili hapa mnaponisikia, na wanaonisikia kwa njia ya TV, na wanaoniangalia kwa njia ya mtandao, vyovyote unavyoniangalia popote uliko, unatakiwa ujue neno hili. Mahali mlikowekwa duniani ni mahali pa shetani, sio pa kwenu. Na ndiyo maana Mungu ameweka mkakati, baada ya muda unatakiwa uende kwa Mungu, sio hapa.
Apostle, unaongea kitu gani? Shetani akamtokea Yesu akamwambia unisujudu. Ukisujudu nakupa kila kitu. Maana shetani anajua kona zote, anajua wapi, anajua madini yaliko, anajua kila kitu. Na ndio trick anayetumia leo. Wanataka kuwa tajiri, njoo nikuonyeshe jinsi ya kuwa tajiri, toa kafara nikupe, kwa sababu dunia anaijua vizuri. Before wewe hujaja duniani alikuwepo kerubi, tena alikuwa anatembea juu ya mawe ya moto. Kilichotokea baada ya vita akapigwa. Maandiko yanasema akalazimishwa kutoka, si hapa, akashushwa mpaka pande za chini. Hapo ndipo ikawepo kitu kinaitwa kuzimu. Yeye na malaika zake wakashushwa huko. Tena Biblia inasema, sitaki kuchanganya sana, malaika wengine walifungwa vifungo mpaka uje wakati ule, wakati ambapo kanisa limenyakuliwa. Sitaki kuchanganya hapo, kuna topic nyingi. Lakini wakati wanadamu wameshatolewa, kuna malaika watafunguliwa. Kuna watu hawajui. Malaika wakali sio shetani. Let me speak in this way. Katika malaika wa kuogopa, shetani usimuogope, ni mwimbaji. Malaika wale wakali Mungu hakuwafungua. Biblia inasema wamefungwa mpaka leo. You see? Ndo shida ya kwenda kwenye makanisa, mmezoea mnafundishwa mafundisho ya Sunday school, mafundisho madogo madogo. Hapa ni shawachanganya. Na angalia, maandiko yanasema shetani alipotupwa, kuna malaika walifungwa kwenye vifungo. Let me show you. Wakifunguliwa hata mmoja sasa hivi anakula wanadamu wote. Shetani hawezi kufanya hivyo. Ni sijui mnamuogopea wapi. Mwimba taarabu tu. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu amefanya. Mungu anatupenda hujui tu. Alimwacha shetani kwa sababu na ndio shetani Biblia inasema katika kitabu kile cha Waefeso, wala usimpe ibilisi nafasi. Anafanya ukimpa nafasi hana uwezo. Ila wapo malaika wabaya walibidi wafungwe. Nao ndio walienda kumsaidia kupigana vita kule. Na aliwashawishi kwa maneno mazuri. Akamwambia unajua tukipigana vita kule juu, tukimaliza nakupa cheo. Ni mwanasiasa mzuri. Na ndio wanasiasa wengi wanatumia mapepo. Sikuwa nimepanga hii kitu, ngoja niwaonyeshe ili muelewe. Kitabu cha Jude sura ya kwanza anza mstari wa 5. Tena napenda kuwakumbusha. Japokuwa mmekwisha kujua haya yote, bora walikuwa wanajua ila wewe hujui. Tena napenda kuwakumbusha japokuwa nimekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Mstari unaofuata. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe. Wasiofanyaje? Malaika Na Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, shetani na malaika zake wakapigana. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Sasa hao malaika akifunguliwa hata mmoja hawa, dunia inaisha. Hao ndio watakuja kumaliza ulimwengu. Watafunguliwa, Biblia inasema mpaka siku ile kuu, mpaka siku kwenye dhiki kuu, ili waje kuhukumiwa, lakini wataachiwa kwanza, watafunguliwa hivi. These are dangerous angels. Hao ndio walikuwa wameenda kumsaidia shetani kupambana na Mikaeli. Na ndio maana walipopambana ulimwengu uliporomoka ukaharibika. So shetani si ana uwezo huo. Na Biblia inasema hivi, baadaye shetani atafungwa miaka 1000. Sababu ya kufungwa, ngoja nikuchekeshe. Nataka leo utoke mnamdharau shetani. Ngoja nijaribu hapa. Biblia inasema baadaye shetani atakuja kufungwa miaka mingapi? Biblia inasema atafungwa miaka 1000 asiwadanganye tena wanadamu. Sio pambane nao. Kazi yake ni kudanganya. So huyu ndio unayepambana naye, anayedanganya. Anaweza kaamka asubuhi akakujaza, we ni mbaya, we ni mbaya. Angalia mume wako anavyokuangalia, we ni mbaya. Na kweli tangu siku unajiona mbaya, tangu saa ile. Kazi yake ni kudanganya. You can't make it. Hauwezi, hutafaulu. Ni kudanganya, anakuimbia mashairi. Angalia, anatumia maneno, lakini hao wengine hawaongei, hao waliofungwa. Mungu angewaacha wangeufyeka ulimwengu mara moja. Na hilo usiufyeke, ingebidi labda Mikaeli aje aishi hapa na sisi. Biblia inasema wamefungwa huko. Sasa sitaki kuingia kwenye topic watakuja lini. That's not my topic for today. Lakini kurudisha kwamba ulimwengu ulikuwa umeumbwa, alikuwa umewekewa kerubi afunikae, nyota ya asubuhi, Lucifer, mleta mwanga, ambaye alikanyaga madini za barajadi, yakuti, samawi, manjano, dhahabu, madini ya aina zote alikuwa anakanyaga tu, lakini akaondolewa. Na Biblia inasema dunia sasa ikawa ukiwa, ikawa utupu na ikajaa giza. Ndipo Mungu akaanza kuitengeneza tena. Mstari wa 3 kitabu cha Mwanzo. So Mungu akaanza kuitengeneza tena. So ukisoma pale unasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Kila statement pale ina issue zake, ina miaka yake ya kutosha. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Akaanza kuondoa lile giza.
Haijalishi shetani alikuja kafanya nini maishani mwako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Let there be light somebody. Hawanielewi. Pawe na nuru eneo hilo. Nuru kwenye biashara yako, nuru kwenye maisha yako, nuru kwenye huduma yako, nuru kwenye wokovu wako. Pokea nuru. Piga kelele na iwe nuru. Ya, keti. Na msasa Mungu akaanza tena kutengeneza. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa nini ikawe nuru? Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaitenga nuru na nini? Na giza. Akaanza kutenga nuru na giza. Ishia mpaka hapo. Tuishie ndo mpaka hapo. Nisikize nitakavyokueleza. So Mungu akaanza kuwa na mpango mwingine. Kikakaa kikao cha dharura. Kikao kwamba huyu jamaa ashazingua, tumeshamuondoa duniani, tulimpa nuru amulike ulimwengu, na sasa ulimwengu uko katika giza, na tumeanza kutenganisha lile giza lake. Na giza sasa, kumbuka, aliondoa lote. Ndio hii sababu shetani yuko duniani. Kama Mungu angeliondoa giza lote pale, shetani asingekuwepo. Aliamua mweke tu. Na ndio maana akasema Mungu akatenga nuru na nini? Na giza. Na Biblia inasema sisi ni wana wa nuru wala si wana wa giza. Kwa Mungu aliamua kusema kipande kimoja kibaki na giza, na hawa nao wakizingua waingie gizani. Lakini kabla Mungu hajasema na iwe nuru, palikuwa ni giza tu. Lakini akaamua kutenga, akasema sasa tuweke nuru hii, alafu wakakaa kikao. Haya, sehemu ya nuru akae nani? Na hii sehemu ya giza utaniuliza kwa nini Mungu aliacha? Ili ibaki ile ole ya kitabu cha Ufunuo ya kwamba ole wa nchi na bahari. Kwa sababu yule ibilisi ameshuka kwenu, pamoja kwamba amepelekwa kuzimu, lakini anakaa eneo kake ka giza ambako atakuwa anatoka huko anakuja kutawala duniani. Kwa dunia imegawanywa sehemu mbili, utawala wa nuru na utawala wa giza. Dunia hii na ilipatikana wapi? Kwenye mstari wa 3 Mungu alisema iwe nuru, akaitenga nuru na giza. Kwa upande mmoja giza lipo. Shetani huwezi kuomba afe. Shetani afi, aliachiwa kipande cha giza. Leo kusikia ubiri unasema tunaweza kuomba wachawi wote wakafa. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kuomba wachawi wote wakafa, ila unaweza tu kuwaadhibu na kuwapunguza. Huwezi kuomba uovu wote duniani ukaisha, kwa sababu bado kuna kipande kilitengwa cha giza duniani. Oh. It's not possible. Wewe ni kuomba ukae huku kwenye nuru tu. Sababu Mungu aliamua akapush. Ilikuwa dunia, Biblia inasema dunia yote ilikuwa ukiwa, dunia yote ilikuwa utupu, na dunia yote ilikuwa imejaa giza. Mungu akasema okay, tupush giza nyuma. Push upande huu pakabaki mwanga. Kwa hiyo ile giza ndo ka embassy ambako shetani akatumia kuja duniani. Ni sawa sawa unapoenda kwenye nchi yote, kama kuna ubalozi, ule ubalozi unahesabikaga ni nchini kwenu. Na ndio maana mtu akikimbilia kwenye ubalozi hamwezi kumshika kwa sheria za nchi yenu, mnamshika kwa sheria za ubalozi, kwa sababu ile ubalozi ni eneo la nchi ile, japo kwenye ardhi yenu. So shetani ana embassy. Yeye ni mfalme wa kuzimu huko giza, lakini anakaa embassy, anakaa eneo duniani, ndio bado anatumia kutamba. So Mungu akakaa kikao akasema okay, fine. Huyu jamaa hatujamfukuzia giza lote, tumemwachia giza. Anaweza kuwa anakuja anajidai, anaangalia. Na ndio maana akamwambia Mungu, nilikuwa natembea tembea duniani nikamwona Ayubu. Ana eneo anaweza tembea tembea, akamwangalia Ayubu. Na uwezo kusema shetani, na kusikia watu wanasema na kufunga shetani usije tena. Maombi gani haya ya kindergarten? Ana kaeneo kake. Hata ukimpigia anamwambia okay, taratibu, huko kwenye nuru ni kwako, hapa ni kwangu, nyamaza basi. Yuko kwake. Anachokifanya na kudrag uje kwake. Na unatakiwa ukatae ukae kwako. Ili Biblia inasema ikawa nuru na akaitenga nuru na nini? Na giza. Sasa kikao kikakaa. Okay. Sasa kwenye nuru hakae nani? Kwa sababu mleta nuru hayuko tena. Lucifer mwenye nuru hayuko. Sasa kwenye nuru akae nani? Kikakaa kikao. Mwanzo 1 tuanze 25. Piga kelele, sababu za mwanadamu kuumbwa. Mungu akamfanya mnyama wa mwituni kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Yaani Mungu anajaribu kutafuta namna. Akaanza keka wanyama, akaona vyema. Akamwangalia nguchiro, akamwangalia bundi. Hivi huyu jamaa ataita nuru? No. Mungu anaendelea kutafuta namna hapo. Mungu akafanya mnyama wa mwituni na jinsi zake na mnyama wa kufugwa na jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi zake. Mungu akaona kuwa ni vyema, akasema ndio sawa, ng'ombe anapendeza. Lakini ng'ombe atatawala eneo la nuru? No. 26 wazo likaja. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hawajanielewa hapa. Sasa hebu tumfanye mtu, kwa sababu akiangalia Mbuzi mbuzi, Tufanye ambaye atakuwa kama sisi, ndiye ataweza kumanage hii nuru ambayo Lucifer imemshinda. Na wengine watu hapo. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, kila chenye kutambaa na kitambaa juu ya nchi. Kwa hiyo sababu za kuumbwa ziko kuu mbili tu pekee yake. Zinaweza kuwa zikawa 100. Mimi sitaki kuongea hizo, nasema kuu ziko mbili. Namba moja, tuliumbwa tuchukue nafasi ya Lucifer. Oh, yeah. Write it down. Shakabakatatos. Tuliumbwa tuchukue nafasi ya Lucifer. Unapotamka neno Lucifer ujue ni mleta mwanga. Nenda kitabu cha Mathayo sura ya 5:14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Unakumbuka neno mlima? Biblia inasema akamuondoa shetani katika mlima wake. Alafu sisi katika mlima akatuweka kama nuru. Ah, hujapata hii. Nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Anasema akamtoa shetani. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, akamtoa katika mlima wake. Alafu katika huo mlima akatuweka sisi, akasema ninyi ndo nuru. Kwa hiyo sisi ndo Lucifer. Najua ni ngumu kwako kwa sababu umekaa kidini. Ukisema Lucifer unajua ni shetani. Sisi ndo Lucifer. Neno Lucifer maana yake waleta mwanga. I know itakupa shida, lakini kwa sababu ya shule yako ya Biblia ni ndogo. Sisi ndo waleta mwanga sasa. Sisi ndo nuru ya ulimwengu. Neno nuru ndo Lucifer. Sisi ndo waleta nuru. Watu wakija waione nuru yetu, waone nuru yetu, wayaone matendo ya Mungu, waone uzima wa Mungu, waione faraja ya Mungu, waone wokovu wa Mungu. Piga kelele, mimi ni nuru. Now, so tulikuwa wapi? Nje. Now tumekuja, tumereplace huyu shetani ambaye sasa hivi ana nini? Ana giza. Na tumeingia sisi, Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. So kwa nini uliumbwa? Namba moja, uliplace shetani. Namba mbili, tuliumbwa tutawale. Hakuna sababu nyingine. Namba mbili, tutawale. Na ndio maana Mungu alimwambia tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake aende kuweka kile kitu tulicho nacho sisi. Mungu ni nuru. Shetani hana tena, kashazingua. Namba mbili, tukatawale. Rudi 26. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakafanyaje? Sababu ya kumuumba ni nini hapo? Rudia wote, sababu ya kumuumba ni nini? Kwa nini uliumbwa ili ufanyeje? Uliumbwa utawale. Listen to me. So tuliumbwa tuje kutawala. Oh my God. So shetani aliumbwa, sababu zilizomfanya shetani aweke duniani, aliumbwa kuupa ulimwengu nuru, na alikuwa ni embassy ndogo ya Mungu duniani, ili ulimwengu uwe na nuru kama mbinguni palivyo na nuru. Kwa hiyo nuru yote aliwekwa ndani mwake, ndio maana akapata kiburi, akajua ulimwengu hauna nuru mpaka mimi. So shetani aliumbwa alete nuru. So alipozingua tukapewa sisi hiyo nuru. Kwa tukaja kumreplace. Lakini pia Biblia inasema aliwekewa kila kitu atawale Edeni. Edeni. So watu wanafikiri Edeni iliwekwa kwa ajili ya binadamu. Hii Edeni ya binadamu ni modified. Ni new version. Ile ya kwanza iliharibika, ndio maana palibaki maporomoko. Malaika walihakikisha wanaiharibu hii, shetani akose pa kukaa. Kwa walipomfukuza kwenye ile vita, ndio Mungu anakuja kuitengeneza Edeni kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana shida ya shetani na sisi ni hiyo. Kama uko juu, kama uko unajua hivi shetani nimemfanyia nini? Mbona anapenda kunifuatilia? Umekuja duniani eneo lake. Na hii haina cha kuokoka wala hujaokoka. As long uko duniani uko eneo lake. Kwa tadili na wewe. Sana ukiokoka ndo kabisa umekuja eneo lake na umechukua nuru yake. Sasa ndo vita inazidi mura. Wangapi wameelewa mambo? Wangapi wameelewa mambo? Inua mikono sema mimi ni wa thamani. Inua mikono, mimi ni wa thamani. Kuanzia sasa sitajiangalia chini na kujiona kawaida. Nililetwa duniani kuchukua nafasi ya yule aliyeshindwa, kerubi aliyeshindwa, kerubi aliyeshindwa, aliyeshindwa kuleta nuru. Mimi nimekuja duniani niilete nuru, nuru kwa familia yangu, nuru kwa jamii yangu, nuru kwa nchi yangu, nuru kwa dunia yote. Nitaenda kila mahali, nitatangaza nuru. Na ndio maana maandiko yanasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Mimi ndio nuru, mimi ndio mleta nuru, katika jina la Yesu. Watu wasema amen. Ha, ha. So hivi ndivyo ulivyoumbwa. So shetani asije akakuimbia mashairi yake. Nimekwambia anatumia maneno. Vita kubwa shetani maneno, wala anatumia kitu kingine. Shetani asije akakuingilia.
Na ndio maana shetani, you see, shetani unachoona anachokifanya. Anaunda magrupu kama wachawi, ana magrupu ya WhatsApp mengi. Ana grupu la wasoma nyota, ana grupu la wachawi nini. Hawatumii kwa sababu mambo wanaofanya wao watu hawajui. Shetani anaweza akawafundisha tu kulingana na knowledge aliyoiga kwa wale malaika wengine. Yeye hana. No, yeye knowledge yake is a singer. Sijui kama mnanielewa. So ule utaalamu alioona kwa malaika, kwa sababu walikaa vikao. Kwa sababu walikaa vikao, tunashambuliaje mbingu? Akawaandaa majeshi. Kulikuwa na vita, kulikuwa na vitu gani? Kwa hiyo ile elimu aliyoipata kipindi cha vikao ndio anasambaza kwa wachawi na vitu vingine. Ila shetani mambo wanaofanya hata hayawezi. Hayajui, yeye anajua kuimba. Hajui. Malaika wabaya nimekuambia walifungwa. Hebu angalia jinsi Mungu alivyokupa kitu cha thamani, alafu huyu mimba taarabu anakudanganya. Mungu amekupa hii dunia, amekupa utukufu wote. Wanatakiwa kuanzia sasa hivi never kujidharau. Mungu amekuweka baada, alimuona Lucifer hafai akakuweka wewe. Hebu mpige mwenzako kidogo, mwambie umepewa nafasi kubwa ati. Mwambie umepewa nafasi kubwa ise. Mwambie hello, nafasi kubwa umepewa wewe, acha kuichezea. Na kama Mungu angetoa nafasi ya kutubu, shetani angetubu vizuri sana. Anajua alichokipoteza. Afu alichokipoteza unakichezea. Sasa Mungu anasema nimekuweka duniani utawale. Utawale nini? Biblia inasema viumbe vyote vya baharini, utawale nini? Viumbe vyote vya angani, utawale nini? Na vyote vilivyo juu ya nchi na vitambaavyo. Kwa hiyo Mungu aliviweka mara ya kwanza kwetu sisi tuvitawale. Alafu shetani anakuja anakuambia madini ni yake, wakati ardhi tumepewa tuitawale sisi. Ni muongo. Nataka ujue kwanza ibada ya leo ni muongo. Hii ndio itanipeleka kwenye part 2, ni kufundisha sababu za Mungu sasa kukubariki ukiwa duniani hapa. Nani amegundua yeye anatawala duniani? So katika kitu ambacho nakuambia kwenye ibada ya leo ni ile mamlaka ya kutawala. Na ngoja nifafanue kwa haraka, naposema kutawala namaanisha nini? Aya, andika. Na tuende kwenye English version ya NIV. Tunaposema kutawala watu wajue nini. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock of the wild animals, and over all the creatures that move along the ground. Now 27. So God created man in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. 2028 ndio utapata tunaposema kutawala nini. God blessed them. Akafanyaje? Statement ya kwanza kwa mwanadamu ni nini Mungu aliyoisema? Wamenyamaza. Okay, Biblia inasema akamuumba mwanamke, akamuumba mwanaume na mwanamke. Alafu statement ya kwanza ilikuwa ni nini? Ndugu zangu, hizi injili mnazohubiriwa makanisani kwamba unaweza kuishi bila kubarikiwa ni za kuzimu. Ni shetani anajaribu kuzuia kile ambacho alikuwa nacho kisije kwetu. Statement ya kwanza, Mungu ameumba mwanadamu akambariki. Akambariki. Kwa hiyo tunaposema alipombariki ili atawale, kumbuka original ni kutawala. Kitu cha kwanza kwenye kutawala ni kuwa fruitful. Namba 1, fruitful. Iko pale. So nataka ujiangalie, je, wewe unatawala kama Mungu alivyokusudia? Fruitful maana yake ni maongezeko au kuzaa. Kuzaa haimaanishi kuzaa kwamba mwanaume na mwanamke wanaleta mtoto. Kuzaa simply inaonyesha kuleta matunda, kuongezeka. So God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number. Kwa hiyo ya kwanza ni kuzaa, ya pili ni maongezeko. Fill the earth and subdue. Namba 3, subdue. Kusubdue kwa Kiswahili ni kutiisha. Weka chini ya. Kutiisha, subdue. Subdue it. Rule over the fish in the sea. Anarudia yale maneno. And the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Number 4, ndio hiyo sasa inakuja kwenye kutawala yenyewe. Rule. Now, Mungu anamwambia mwanadamu, angalia 29. Then God said, I give you every seed bearing plants on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with the seed in it. They will be yours for food. Alafu unaishi hapo una chakula. Yaani kitu Mungu alipomaliza kumbariki, kitu cha pili akasema ule. Oh my God. Unaishi kwenye nyumba yako una juice. Hivyo kweli uko kwenye mpango wa Mungu? Naongea watu wanielewe. Ngoja nijaribu hapa.
Sababu unaweza kuona hapa mmekaa kijuice juice. Okay. Mungu alipomaliza kumwambia mwanadamu akasema nakuumba na kubariki. Statement aliyoifuata akasema uwe na food. I decree, I declare. Utakula na kusaza. Unakaa una juice, unakula chakula kichwa chacha. Alafu unasema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu alipomaliza kuumba mwanadamu, ukitaka ujue Mungu amekuumba ufanyeje, wala usihangaike na vitabu vingine vya Biblia, kasome Mwanzo basi hapo. Ujue Mungu alipoumba mwanadamu alichomwambia ndo wewe unatakiwa kuwa. Amemuumba akamwambia uwe na chakula. Alafu kiasi unajifua umefunga. Inua mikono miwili, sema nimebarikiwa leo. Sema lolote lile ambalo lilikuwa liko mbali na utawala wangu nalitiisha chini yangu. In the name of Jesus. Kila lililokimbia. No. Statement zangu za mwisho ni kama zifuatazo. Alipoambiwa tawale, aliambiwa vitu gani vitakuwa chini yake? Ndege wa viumbe vya baharini, viumbe vya angani na vya juu ya nchi na vitambavyo. Maana yake ulipewa utawale maeneo makuu matatu: utawala wa anga, utawala wa maji na utawala wa nchi kavu. Maana yake unatakiwa kuwa na uwezo wa kutawala maeneo hayo matatu. Kwa hiyo apasiwepo nyumbani kwenu eti kuna mtu anatawala angani, mchawi, piga kelele, anguka! Na tunaenda kwenye maombi ya mamlaka na utawala. Simama nikuonyeshe. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimejua uliniumba nitawale. Mwanzoni nilijua uliniumba niabudu. Kumbe kuabudu ni asili yangu. Ni asili yangu tu, kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa yote unaofanya hamna namna ya kukulipa isipokuwa ni kukuabudu tu. Kuabudu sio kazi, ni mojawapo ya sehemu ya maisha yangu. Kukuabudu na kukusifu wala sio kazi, ni sehemu ya maisha yangu mimi. Kwa yale mema unayofanya, kwa yale makuu unayofanya yasiyoelezeka. Lakini kuna kazi ulinipa duniani, sio kuabudu. Na ndio maana kuabudu si sehemu ya dunia. Maana hata tukitoka duniani bado tutaendelea kukuabudu. Ila kuna kazi ulinipa niifanye hapa. Kuna kazi ulinipa niifanye hapa. Nitawale anga, nchi kavu na nitawale maji. Sasa natamka, kama kuna roho ya aina yoyote ile inayotoka upande wa giza, ambapo Mungu alisema iwe nuru na upande mwingine wa giza, kama kuna roho inakuja inaninyang'anya vitu vyangu vilivyoko kwenye ardhi, inaninyang'anya vitu vyangu vilivyo majini, inaninyang'anya vitu vyangu vilivyoko angani, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa tangu naumbwa na iliyoongezeka nilipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, kwa mamlaka hii, kwa jina la Yesu, kila kazi ya giza inaonitawala, achia maisha yangu.
Achia maisha.
Come out.
Come out.
Pray somebody. Command out.
Yes, command out, command out. Clap your hands and make a prayer. Clap your hands and make a prayer. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka.
Command out.
Yes, command out, command out, command out. Kila nguvu ya uharibifu, nguvu ya giza inayokunyang'anya vitu vyako, command it out. Yes, in the name of Jesus. Kabarabasoko peka paya pa. Palala sole belele bahatalida. Shalamele supra anta paya.
Yes.
Kara prado shopra ida. Hiyo nguvu ya giza, we pray kapala diapa. We command it out in the name of Jesus. Hiyo nguvu ya uharibifu inatoka upande wa giza. Hiyo nguvu ya unyang'anyi kutoka upande wa giza, we command it out in the name of Jesus. We command it out in the name of Jesus. We command it out in the name of Jesus. Makapala baya baya deleba. Shelele mando supra anta. Karabaya sope ekepaya. Lepele sota kapaina. Enda paradigo supra ata. Shelele masoko tayapa. Mesoto kopeka pila. Etarabaya sosoko. Edebelelia balaria baladira. Shalala supre etakia. Jane paradika. Antala presoto kopa.
Command, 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 command. Achia anga, we pepo uliyekamata ardhi, hata mtu hawezi kuwa na kiwanja, hata hawezi kujenga. We pepo uliyekamata maeneo ya maji, Kila aina ya nguvu ya giza itokayo kwenye maji, nimekuambia, nimeumbwa mimi kutawala maeneo ya maji, nimeumbwa kutawala maeneo ya nchi kavu, nimeumbwa kutawala maeneo ya anga. Achia anga kwa jina la Yesu. We pepo anga, na kushusha kwa jina la Yesu Kristo, na kuweka chini ya miguu yangu upesi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shuka in the name of Jesus. Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Shaka prale atelelaba atelaba. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Yes. Kaba ya basoko pele atalida. Jera brazo praida. Huyo pepo anayekuzuia kutawala tunamweka chini kwa mamlaka tuliyopewa. Huyo pepo anayekuzuia kutawala kwenye eneo la ardhi, kwenye eneo la anga, anayezuia safari zako, kaba ya basopre etapa.
Jesus name.